Somo linalotuongoza ni kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa miili yetu inachakaa, utu wetu wa ndani unafanya upya kila siku. Neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, mada yetu ni half time. Half time. Wanaocheza mpira kuna kipindi ikiisha dakika 45 inakuwa ni half time. Half time inavyoandikwa ni hivyo hivyo kwa Kiswahili, HAFUTAIMU, half time. Kwa Kiswahili ni neno ambalo limetolewa kutoka katika Kiingereza half time. Bukoba kuna methali inasema za kubaibanza eza mahereruka ishasa, za kubaibanza eza mahereruka ishasa. Tafsiri ambayo sio sisisi, eri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na dhiki. Eri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na ziki. Eri timu ikafungwa goli moja kipindi cha kwanza kuliko kumaliza mpira imefungwa bao 3 au 4-0. Kwa hiyo eri dhiki ianze katika maisha, hata katika maisha ya ndoa, eri uanze na dhiki kuliko kuanzia juu sana baadaye mambo yakabadilika. Ninaposema kipindi cha half time, nazungumzia juu ya maisha yetu binadamu. Kuna watu wakifikisha miaka 40 ya kuzaliwa ni half time. Yaani kipindi cha kwanza kinaisha, unakuwa na half time, na kipindi cha pili cha mchezo wa maisha. Sasa katika Biblia nitatumia watu wawili ambao majina yao wote ni Saulo. Katika Agano la Kale alikuwepo Saulo mfalme, na Agano Jipya kuna Saulo ambaye alikuwa mtume baada ya Yesu kuaga dunia na kufufuka na kupaa mbinguni, anaitwa Paulo. Saulo kipindi cha kwanza cha maisha alikuwa anapeta, alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, lakini kipindi cha pili akabadilika kabisa na kumwacha Mwenyezi Mungu, na hali ikabadilika, Mungu akamteua mfalme mwingine, ndiye Daudi. Saulo alianza akiwa ni muuaji, lakini akabadilika kipindi cha pili cha maisha akawa mhubiri wa Injili. Ningependa nianze point ya kwanza, eri dhiki ianze. Eri dhiki ianze. Kevin Carter mwaka 1993 alikuwa ni mpiga picha photographer. Akaenda Sudani kipindi cha bara njaa. Palikuwepo na katoto kadogo kamekondeana, yani kamekondeana sana, na karibu palikuwepo na ndege mkubwa anataka kukala katoto. Photographer akumfukuza ndege wala kumsaidia mtoto. Alikuwa anakaa vizuri kuchukua picha ili iende kwenye mashindano ya picha za mwaka, kuona ndege anavyotaka kumla mtoto ambaye amekonda. Na kwa kweli baada ya kupiga picha ilitoka vizuri sana. Akumfukuza ndege wala kumsaidia mtoto, akashika ndege kwenda Marekani. Na walipokuwa wanatoa zawadi za picha za mwaka, Kevin Carter aliibuka mshindi, watu wakamshangilia. Na palikuwepo na kipindi cha maswali. Mmoja akamuuliza Kevin Carter, naomba nikuulize, baada ya kupiga picha nzuri ambayo imekupatia pesa nyingi sana, ulimsaidia mtoto?
Na kweli akawa mkweli, akasema sikumsaidia, niliwahi kupeleka picha. Akamwambia umethamini pesa kuliko maisha ya mtoto. Kevin Carter alipotoka pale alijiua. Ndiyo historia ya Kevin Carter. Alijiua kwa sababu aliona alishindwa kumsaidia binadamu, akatanguliza pesa kuliko maisha ya binadamu. Ni kama mtu anaweza akawa anamiliki daradara, daradara ikapata ajali, labda nampigia simu, dereva amempigia simu, badala ya kuuliza kama watu wamepona, anauliza gari liko sawa? Yaani anatanguliza pesa badala ya binadamu. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita majuto asi na majuto chanya. Kipindi hiki katika maisha kinatusaidia kukwepa majuto. Kuna majuto asi na majuto chanya. Kila ambacho unakitenda alafu unajuta, unasema sitarudia tena, nitafanya vizuri zaidi, hayo ni majuto chanya. Lakini majuto asi, unajuta kwa nini nilifanya hivi? Kevin alijuta akajiua. Yuda Iskariote alijuta akajiua. Hayo ni majuto asi. Heri dhiki ianze kuliko kumaliza maisha na dhiki. Maana ulishazoea vitu vizuri, kuzoea vibaya na yenyewe si rahisi. Na katika ndoa, heri muanze polepole hata nyumba ya kupanga, ili baadaye mambo yakienda vizuri, mnatoka nyumba ya kupanga mnaenda kwenda nyumba yenu, inafurahisha kuliko kuanza kwenye nyumba yenu mnamalizia nyumba ya kupanga. Heri dhiki ije baadaye. Kwa hiyo usikate tamaa. Kevin alifanya kosa kubwa, lakini angetubu akajiua. Tunasoma kitabu cha Samueli, waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15 mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Mpaka Mungu anajuta kwa nini amemchagua huyu Sauli akabadilika. Sauli alianza kujitumikia badala ya kumtumikia Mungu. Alijijengea kasanamu. Alikuwa ameanza vizuri, lakini baadaye Sauli akabadilika, akajitengenezea sanamu, akaanza kuiabudu. Tunasoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 mstari wa 22. Akumtii Mungu, na nabii alipomwambia akasema, nilikuwa namwandalia Mungu sadaka inatosha. Akaanza kutoa visingizio. Kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 mstari wa 22. Alianza kutoa visingizio akasema, sikuja huko kwa sababu nilikuwa namwandalia Mungu sadaka, Mungu beberu. Lakini huyu akasema kutii ni zaidi ya sadaka. Ni zaidi ya sadaka. Kuna watu unaweza ukawakaribisha. Nilikutana na padri mmoja amekaribisha wanaparukia kuja kuwa na mafungo ya parukia. Walikuja wachache sana, wengine wakasema hayo si mafungo bwana. Sana nahitaji pesa. Nyie mpatie pesa. Lakini nasema utii ni bora kuliko sadaka. Kuna vitu vinaweza vikatolewa vikawa visingizio. Kwa mfano, kuna baba mmoja alikuwa haogi miezi 6 haogi, na alikuwa na sababu za kutooga. Akasema, kwanza mimi sio samaki kuwa naogelea kila mara. Sababu ya pili, makampuni tunatumia sabuni nyingi. Mara tunatumia Imperial, mara tunatumia Revora. Mimi sitaki kufaidisha makampuni. Akasema sababu nyingine, watu wengi wanavunjika migongo wakiwa kwenye shower room. Naweza nikatereza maana kuna tiles. Mimi sitaki kuogaoga. Lakini akasema hata hivyo naweza nikajianika harufu mbaya ikatoka. Kwa hiyo haina shida.
Hivyo vyote ni visingizio. Saulo alitoa visingizio. Saulo alitoa visingizio kwamba namwandalia Mungu beberu, namwandalia Mungu, lakini nabii akasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Paulo ambaye ni Saulo alimaliza vizuri. Alianza vibaya lakini akamaliza vizuri. Akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Tunasoma kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 7. Paulo ambaye alikuwa ni muuaji akasaidia, lakini Samuel nani huyu Saulo alibadilika. Tunasoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 mstari wa 23. Ikawa kila roho mbaya kutoka kwa Mungu imjiapo Sauli, Daudi hushika kinubi kukipiga, naye Sauli huburudika, roho mbaya umwacha. Sauli baadaye alikuwa na stress na msongo wa mawazo, na Daudi akawa anampigia gitaa. Akimpigia gitaa na kumwimbia, stresi, msongo wa mawazo unatoka. Nyimbo zinasaidia kutoa msongo wa mawazo. Nyimbo zinasaidia kutoa msongo wa mawazo, na Daudi alimsaidia Saulo namna hiyo. Eli kuanza na dhiki kuliko kumaliza na ziki. Miaka inaweza ikafanya ngozi yako kuwa na mifunyo, lakini kutokuwa na shauku ya kitu chochote kunafanya roho iwe na makunyanzi. Lazima uwe na shauku na kitu fulani. Ndio maana tumesikia katika somo linalotuongoza, kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa miili yetu inachakaa, utu wetu wa ndani unafanya upya kila siku. Hatukati tamaa. Katika maisha, jambo kubwa unapoanza kipindi cha pili cha maisha, usikate tamaa. Miaka 40 na kwenda chini ni kipindi cha kwanza cha maisha, ni first half, na miaka 40 na kuendelea ni kipindi cha pili cha maisha. Ngoja nikwambie, kama umemaliza kipindi cha kwanza cha maisha, kipindi cha pili, chagua vitu vitatu ama viwili unavyovipenda zaidi, hivyo vifanyie kazi. Samahani, naomba kama kuna wale ambao wamemaliza kipindi cha kwanza cha maisha wainue mikono. Ambao wamemaliza kipindi cha kwanza wako above 40, naomba tuinue mikono. Na mimi niko above 40. Asante sana, naomba tuwapigie makofi. Sasa kipindi cha pili cha maisha ni kuchagua kati ya vitu vitatu ambavyo umefanya vizuri kipindi cha kwanza na kuviendeleza ili uache alama. Mimi niko kipindi cha pili cha maisha. Nimeamua kufa na jambo moja kubwa na mengine mawili, lakini ambalo nimeamua kufa nalo, hilo na kufa nalo. Inyeshe mvua, liwake jua, niwe na watu wengi, niwe na watu wachache, hilo na kufa nalo ni neno la Mungu. Na kufa na hilo, na kufa na hilo, na kufa na hilo, na kufa na hilo. Hicho ndicho kipindi cha pili cha maisha cha kwangu, na kufa na neno la Mungu. Wale walio katika kipindi cha kwanza cha maisha ni kipindi cha kutafuta, ni kipindi cha kutafuta. Lakini hiki kipindi licha ya kutafuta ni kipindi cha kuacha alama, ni kipindi cha kuacha alama. Ningeomba nisisitize neno moja hapa, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema. Bob Buford ameandika kitabu Half Time. Bob Buford, na namnukuu anasema hivi: half time sio kukosekana kwa lile ambalo haukufanya, bali ni kukubali kushindwa kwako na kutambua unaishi kwa neema. Wahaya wana methali inasema, ayajombeka mushaija no yalema mshaija. Yaani ambaye amejenga ni mwanaume na aliyeshindwa kujenga ni mwanaume. Wakati mwingine ni neema tu ya Mungu inatusaidia, na sisi tunashirikiana na neema ya Mungu. Ni neema. Kwa sababu wakati mwingine kuna mtu amefanya kitu first half, baadaye akasema ngoja nibadilishe. Kwa mfano, baba mmoja alikuwa analewa sana pombe, baadaye kwenye second half akasema hata kunywa na acha kabisa. Ikapita miezi mitatu hajagusa gilasi.
Akasema ngoja nipite kwenye kilabu ya pombe nione kama nimeacha. Akapita akachungulia, akasema nafikiri nimeacha kabisa. Akasema ngoja nipite tena. Akapita akachungulia, akasema kweli naona hii nimeacha kabisa. Sasa niingie warau ninywe bia hii ya kumshukuru Mungu kwamba nimeacha. Alikuwa hajaacha. Ndo nasema ni neema. Tunasali Bukoba inasema tinao kurakarungina kamo ntaina neema yawe. Siwezi nikafanya zuri lolote bila neema yako. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu. Ni neema, tunaishi kwa neema. Mtume Paulo baada ya kubadilika kutoka Saulo na kuwa Paulo, kutoka S na kuwa P, aliandika katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4, namshukuru Mungu kwa sababu ya neema. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema. Kuna mengine tunapata si mastahili yetu. Kuna wakati niliongoza sala kabla ya kula kwenye familia moja, palikuwa na katoto ka miaka 3. Sikutumia ile sala tunayoifahamu. Nikasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa neema unazotujalia. Chakula hiki ni neema. Naomba uwazidishie neema walichokiandaa chakula hiki, na sisi tuzidishie neema tutakao kishiriki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Katoto kamwambia mama yake, akasema mama, Father Kamugisha anamfahamu rafiki yangu Neema. Yaani akakuelewa mimi nilikuwa naongelea. So anamjua Neema. Ndiyo Yakobo akatufundisha namna ya kupata neema. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ili kupata neema lazima tunyenyekee katika maisha. Tukose ile mambo ya majivuno, lazima tunyenyekee, ndio Mungu atatubariki. Na ndio maana hata Bikira Maria alinyenyekea katika maisha. Bikira Maria alimzaa mkombozi, lakini akupita kwa watu anajidai. Hata alipofika kwa Elizabeth hakujitambulisha kwamba tayari ni mama Masia, akusema hivyo. Unaona, angefika anasema Elizabeth upo? Naingia mama Masia, mama mpakwa, lakini akusema hivyo. Kuna wakina mama wengine anazaa barozi wa nyumba kumi kumi, kijiji kinapata shida, barozi wa nyumba kumi kumi. Niliwahi kukutana na baba mmoja mkamwe akasema, samani sikufahamu vizuri. Sema Father Kamugisha. Mimi mbona nakufahamu? Akasema unifahamu? Akasema madiwani wa mkoa wa madiwani wa nani unawafahamu wa wilaya yetu? Akasema baadhi nawafahamu. Sema cheki huu uso unafanana nani? Sema okay, nimekupata baba. Ndio baba yake diwani fulani. Akasema ndio. Hujui? Sasa Bikira Maria alinyenyekea. Mtu mwingine anapata mafanikio kidogo, lakini inakuwa ni shida. Tunapata neema kupitia unyenyekevu. Tunaishi kwa neema. Naomba tutumie vizuri majuto chanya. Tutumie vizuri majuto chanya. Kama nilivyowaelezea, katika maisha unaweza ukafanya miaka iliyopita labda umejuta, lakini tumie vizuri majuto chanya. Nina hadithi ya kusikitisha sana. Mwaka 1923 kuna watu 9 walikuwa wamefanikiwa kifedha. Walikutana Chicago's Edgewater Beach Hotel. Edgewater Beach Hotel. Kiuchumi walishikilia uchumi wa dunia. They held the world by the tail. Chochote ambacho fedha ununua walikuwa wanakipata. Walikuwa ni matajiri 9. Ngoja niwataje msikie kivumbi.
Tajiri wa kwanza alikuwa ni Charles Schwab, alikuwa rais wa kampuni kubwa ya chuma cha pua, Steel Company. Mtu wa pili tajiri alikuwa Samuel Insull, alikuwa rais wa kampuni kubwa ya huduma ya umeme. Mwingine alikuwa ni bwana Howard Hobson, alikuwa rais wa kampuni kubwa ya gesi. Mwingine alikuwa ni bwana Arthur Cutten, alikuwa mnunuzi mkubwa wa ngano. Mwingine alikuwa ni Richard Whitney, alikuwa rais wa New York Stock Exchange, alijishughulisha katika soko la hisa. Mwingine alikuwa ni Albert Fall, alikuwa katibu katika kabineti ya Rais Harding. Mwingine ni Leon Fraser, alikuwa rais wa benki inaitwa Bank of International Settlements. Mwingine alikuwa ni Jesse Livermore, alikuwa tajiri mwenye jeuri huko Wall Street. Mwingine ni Ivan Kreuger, alikuwa aliodhi mali nyingi. Baada ya miaka 25, mwaka 1948, sikia kilichofuata. Charles Schwab aliishi kwa kukopa kwa miaka 5, aliaga dunia akiwa amefilisika. Samuel Insull alitangatanga akikimbia mkono wa haki na kufia uhamishoni. Howard Hobson aliweuka na kuwa mweu baada ya miaka 25. Arthur Cutten aliaga dunia akiwa mfilisi, mtu asiyeweza kulipa madeni. Richard Whitney aliachiliwa toka gereza la Sing Sing la kurekebisha tabia za watu. Albert Fall alisamehewa gerezani ili afie nyumbani, alikuwa hana pesa hata kidogo. Leon Fraser alijiua. Kitu gani kilitokea baada ya miaka 25? Kitu gani kilitokea? Walifahamu sanaa ya kutengeneza pesa, lakini kuna sanaa moja iliwachenga, walisahau kuishi. Si kama tuko wote, walisahau kuishi, walisahau kuishi. Hawakuweka vitu ambavyo pesa haiwezi kununua katika maisha yao, wakasahau. Ninaomba katika maisha, unapofanya vitu vingi, kumbuka kunyenyekea, kumbuka kuishi, kumbuka kwamba una watu. Kuna kijana mmoja alishinda mashindano ya kijiji, alikuwa anakimbia vizuri sana, kijiji wakamshangilia. Alikuwa anaitwa Zebron. Mzee Musa akafanya urafiki naye. Alipofanya na urafiki naye, akuwa anashangilia. Kikaja kijiji kingine wakashindana, Zebron akashinda, Mzee Musa kushangilia. Na kila mara alikuwa anamtazama rafiki yake, lakini Mzee Musa ashangilii. Wakaja sasa mashindano ya kata, Zebron akashinda, Mzee Musa akushangilia. Yakaja mashindano ya wilaya, Zebron akawa mshindi, Mzee Musa akushangilia. Baada akamuuliza, mzee, mbona unishangilii? Akasema, mimi nitakushangilia kwenye mashindano yangu. Basi akawaita walemavu na vipofu, akasema leo kuna mashindano ya mbio, viwete, vipofu. Akasema Zebron, shindana na hawa. Zebron akakimbia, lakini watu walikuwa wanasononeka, wana huruma kuona vipofu wanavyohangaika. Mwingine badala ya kwenda hivi anaenda hivi, wakawa wanashangaa. Zebron aliposhinda hakuna aliyempigia makofi. Mzee Musa akasema, vipi, mbona leo kupigiwa makofi? Akasema, sasa ngoja nikwambie namna ya kukimbia na hawa watu. Nitakaposema kimbia, naomba mkono mmoja mshike kipofu, mwingine mshike kiwete, mkimbie pamoja. Na wakakimbia pamoja, watu wanashangilia jinsi anavyotembea na vipofu, anavyotembea na viwete, watu wakafurahi anavyowasaidia. Walipofika mwishoni wakampigia makofi. Hawa matajiri walisahau kukimbia na vipofu, kukimbia na viwete, kukimbia na wenye shida, na hiyo mali ikaenda. Ndio maana nasema riziki ifanye nini?
Itangulie, ianze kuliko umalize na ziki. Hawa wote walikuwa ni matajiri wakubwa, walijiua, walijiua. Usisahau kuishi katika maisha. Kumbuka kwamba kuna watu wengine, kumbuka kuwasaidia. Tunasoma katika Biblia, nitaomba mwende mjisomee kwa nyakati zenu sehemu mbalimbali za majuto. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7. Wakati mwingine hata Mungu anajuta, lakini kuna majuto chanya na majuto asi. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 45 mstari wa 50, kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 mstari wa 11, na kitabu cha kwanza cha Nyakati sura ya 21 mstari wa 15, na kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 21 mstari wa 20, mstari wa 20. Napenda niseme yatumie vizuri majuto chanya. Yatumie vizuri majuto chanya. Kuna aliyesema mguu wa majuto unaingia kwenye viatu vya fursa iliyochukuliwa poa. Kuna fursa tulizochukulia poa. Majuto chanya ni kusema kukosa njia ndo kujua njia. Majuto kwa muda uliotumiwa vibaya unaweza kuwa nguvu kwa ajili ya muda uliobaki, kama tutaacha matumizi mabaya ya muda, uvivu na kujutia kusikosaidia. Majuto chanya ni kusema nitafanya kitu fulani na mimi nitafanya kitu fulani. Hayo ndiyo majuto chanya. Nimekosea lakini nitajaribu mara ya pili. Hayo ndiyo majuto chanya. Kuna kijana alikuwa anaitwa Vincent, alikosa penalty. Alipokosa penalty, tena ilikuwa ni fainali, akakosa penalty na akakosa magoli matatu. Aliumia sana na kulia machozi. Walipoenda half time walifikiri nani kocha atamtoa. Akakaa peke yake analia machozi na watu wanamsonya, wanasema ametuharibia. Hey. Kocha aliwashangaza akasema, kipindi cha pili mnaingia nyote uwanjani, sibadili mtu. Hey. Yule jamaa alicheza kama mweu, alicheza kama ametumwa kijiji, na akafunga magoli matatu akaisaidia timu yake. Lakini huyu akumgombeza, akumtukana sana, maana ameisha pigika, aibu imeisha mpiga, akamwacha hivyo hivyo. Lakini kipindi cha pili alijitahidi na kufanya mapinduzi. Mimi naomba walioanza kipindi cha pili, kama pametokea shida, kuna fursa ya kuzitumia vizuri. Ngoja nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa second chance. Mungu wetu anakupatia fursa nyingine. Ni kama aliyowapatia watu wengi wa Mungu katika Biblia walikosea katika kipindi cha kwanza cha mchezo wa maisha. Ibrahimu alikuwa ni mwoga, alikuwa na mke mzuri mno, mpaka alipoenda kwa watu wakataka kumnyang'anya, akasema nakuwa wataniua, akasema huyu si mke wangu, ni dada yangu. Mzee wa woga. Lakini mpaka anamaliza maisha yake, Biblia inamuita ni baba wa imani, ni baba wa imani. Soma Waebrania sura ya 11. Soma Waebrania sura ya 11. Musa alikuwa ni mtu wa hasira sana, mtu wa hasira sana Musa, mtu wa hasira, lakini akabadilika. Biblia inasema hakuna mtu mpole duniani kama Musa.